Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, popote mlipo, hamjambo na karibu niwasogezee yale ambayo yamejiri katika taifa letu tukufu la Kenya. Kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali, huu ni msimu wa Krismasi, kipindi ambapo nasafiri kutoka mijini kuelekea vijijini. Kama uko kwenye gari yako ya kibinafsi, endesha polepole. Kama upo kwenye public vehicle, ambia dereva awaendeshe polepole. Polepole ndio mwendo, haraka haraka haina baraka. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu tusonge mbele bila ya kupoteza wakati. Bwana William Samoei Ruto ameweza kujinyakulia aibu upande wa Dubai, mahala ambapo aliweza kuelekea kule, sio eti kutafutia vijana wa Kenya kazi, sio eti kuweza kutafutia taifa la Kenya maendeleo, bali alielekea kule Dubai kuja kuwakilisha Afrika nzima kuzungumzia swala la climate change. Yaani amewatenga wananchi, badala ya kuwafanyia maendeleo ameenda kuwatetea marais wengine wenye ambao wameketi kwenye mataifa yao wanawafanyia wananchi wao ambao waliweza kuwachagua kazi. Bwana William Samoei Ruto ameweza kujipatia aibu, na aibu hii anajipatia baada ya kuweza kupewa kipaza sauti kuzungumza upande wa Dubai, na akaanza kuwasomea marais wa mataifa makubwa kama vile US, America, United Kingdom, Canada, yani these developed countries. Akaanza kuwasomea kwamba hawajaweza kutimiza ahadi zao ambazo waliweza kupea mataifa ya Afrika. Yani ni short, hawa marais wa mataifa kubwa kubwa wameweza kuneglect Afrika. Sasa yeye amejisahau kwamba amewapea Wakenya ahadi kochokocho. Ametoka hapa nchini ameenda kuwasomea marais ambao wameketi chini kuweza kuwahudumia wananchi wa mataifa yao, eti kwamba wamekataa kupeana misaada kuja Afrika. Hilo ndilo nataka tuweze kuangazia hapa hivi, tuweze kuona je, ni njia nzuri William Samoei Ruto kusomea mataifa mengine eti kwamba wamekataa kuwapea, wamekataa kutimiza zile ahadi, zile promises ambazo waliweza kupea mataifa ya Afrika. Oh, sijui tutawasaidia kitu fulani kitu fulani, eti kwamba hao mataifa yamekataa kutimiza ahadi zao. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja, kama haujaweza kupiga subscription uweze kujiandikisha kama mwana familia wa Kenyan Media. Ukitaka kujiandikisha kama mwanafamilia wa Kenyan Media ni kupiga tu subscription na unabonyeza kengele, bila shaka mambo mengine yatakuwa yanafuata. Kipindi ambapo unatusemeza, tafadhali ni matumaini yangu kwamba utatuambia eneo ambalo ulipo. Sikiliza, COP28, Ruto asks world leaders to step up contribution toward climate action. Nasikia? Yaani huyu jamaa penye anafikiria tu ni pesa. Na unaelewa kwamba siku hizi yeye ndio champion wa mambo na climate change katika Afrika. Hizo pesa unajua zikiingia yeye ndiye anapewa, na hizo pesa zitakuwa ni zake. Kwa hivyo anawacommand marais wa mataifa mengine waweze kuharakisha mbio msaada ambao waliweza kuambia mataifa ya Afrika kwamba watawapea. Ametoka hapa nchini ameenda kusomea marais wa wenyewe upande wa Dubai, wenye wako ready kuwahudumia wananchi wao. Sasa how comes you can now start lecturing other presidents ambao maybe wanakusanya ushuru kuwaundia wananchi barabara katika taifa lao, kuwaundia wananchi infrastructure, kuwaundia wananchi maendeleo. Sasa wewe umeketi hivi unategea msaada kutoka Marekani, lakini kwa taifa lako unawanyanyasa wa Kenya in the name it kwamba unataka kuwaletea maendeleo, kumbe hizo pesa unakula ukitegemea misaada. Na nielewe mtazamaji wangu, President William Samoei Ruto on Friday criticized world leaders for not fulfilling their promises they had pledged to help Africa mitigate the effects of climate change. Unanielewa? Yaani Bwana William Samoei Ruto anawanyooshea kidole cha lawama hao marais eti kwamba wamekataa kutimiza ahadi zao ambazo waliweza kuyapea mataifa ya Afrika. Unajua kipindi ambapo anasema climate change, tuko na mvua ya masika ambayo ni El Nino, tuko na kiangazi, tuko na mambo mengi, tuko na hii kitu ambayo inaitwa winter. So hapa hivi mimi naona kitu ambacho alikuwa anazungumzia ni El Nino, climate change, eti kwamba wamekataa kutuma pesa kuja Afrika waweze kushughulikia masuala na climate change. Sasa let me ask you. So kumaanisha katika hii mvua ambayo tumekuwa tukishuhudia hapa nchini wiki iliyopita, angalau wiki hii hatujaona mvua sana hii ya El Nino, na tukaona Mombasa kule watu wakiwa wamesombwa na maji. Takwimu zimeweza kutolewa kwamba zaidi ya watu 120 waliweza kuaga kutokana na mvua hii ambayo iliweza kunyesha ya El Nino. Serikali ikadanganya kwamba wametuma pesa kuelekea kwa kaunti, mahala ambapo Mama Anne Waiguru aliweza kusimama imara na kusema kwamba serikali haijaweza kutuma hela. Na niona, alafu baadaye serikali ikasema kwamba hawawezi wakatuma hela kuelekea kwa kaunti, na badala yake kaunti iweze kutumia mgao wao ambao wanapata kutoka kwa serikali kupigana na janga hilo la El Nino. Tangia hapo, kutoka hapo nyuma hatukuwa tunaona William Samoei Ruto akifanya maandalizi. So ni ishara kwamba alikuwa anategea hizi pesa kutoka rubaa za kimataifa hizi ambazo anasomea hawa watu eti kwamba wamechelewa kutuma msaada wao kuweza kushughulikia masuala na climate change. Kwani alikuwa anategea msaada huo? Hilo ndilo swali ambalo nauliza mtazamaji wangu. Alikuwa anategea msaada huo ili kuweza kufanya kwamba ana step up kitu ambacho kinaitwa, yani ana speed up kitu ambacho kinaitwa El Nino preparation. Kwa sababu na mimi swali ambalo nauliza, Central Bank mwanzoni wa mwezi wa 10 waliweza 11 waliweza kutuambia kwamba William Samoei Ruto aliweza kutoa pesa za emergency 72 million kutoka, yani 72 billion, not million, 72 billion from World Bank, yani from Central Bank, pesa ambazo zinafaa kushughulikia masuala na emergencies. Sasa hizo pesa zenye aliweza kutoa za emergency zilienda wapi? Kipindi ambapo unaona sasa anapiga kelele kutoka Dubai eti kwamba mataifa ya kigeni yamekataa kutuma msaada kuja Afrika waweze kushughulikia masuala na climate change. Speaking at the opening plenary of COP28 at the United Arab Emirates, Dubai, President William Samoei Ruto highlighted that only cash 9 trillion had been invested in Africa for renewable energy out of 459 trillion invested globally. Nasikia anapiga kelele eti kwamba wamepokea tu shilingi trilioni 9. Wamepokea trilioni 9. Na unajua yeye ndio beneficiary mkubwa. Kipindi ambapo unaona mtu anapiga kelele juu ya climate change, si ni ishara kwamba anaona kuna benefit yake. Kuna benefit yake. Kipindi ambapo mtu anachukua jukumu la kuweza kupiga kelele juu ya climate, jua hivyo kuna benefit yake. Hapa anatuambia tu kwamba wamepokea trilioni 9 out of 459 trillion ambazo walikuwa wameambiwa kwamba watapewa na mataifa ya kidunia. Na nielewe mtazamaji wangu. So anapiga kelele hizi 450 trillion ziweze kutumwa. Kumbe ndio maana huyu jamaa anatokanga hapa nchini, tunadhani kwamba anaenda kutafutia Wakenya kazi, kumbe ameenda kutafuta matrilioni. Ameenda kutafuta pesa. Kumbe hii kelele ambayo anapiga ya climate change ni pesa anaenda kutafuta. Kumbe hii holiday ambayo aliweza kuwapea wananchi hapa nchini eti kwamba wapande miti ni pesa anatafuta. Ni hizi pesa 459 trillion analenga aweze kupata. Ruto explained that the world leaders could not no longer ignore Africa's potential, stating that the continent is on the cusp of transformative growth. Nasikia? Yani anapiga kelele eti kwamba mataifa haya yanalenga Afrika. Mataifa haya yameweza kulenga Afrika badala ya kuweza kuchannel msaada kuja Afrika.
Kitu ambacho mtazamaji wangu nashangaa, kipindi ambapo anapiga kelele eti kwamba mataifa haya yamekataa kutimiza ahadi zao ambazo waliweza kuyapea mataifa ya Afrika. Kipindi William Samoei Ruto anapiga kelele hivi, yeye ni ahadi ngapi ambazo ameweza kuwapea mama mboga? Yeye ni ahadi ngapi ambazo ameweza kuwapea vijana wa bodaboda? Yeye ni ahadi ngapi ambazo ameweza kuwapea vijana ambao hawana kazi hapa nchini? Yeye ni ahadi ngapi ambazo ameweza kuwapea watu kote nchini ambazo hajaweza kutimiza hata moja? Mtazamaji wangu, nataka mniambie ni ahadi gani ambayo William Samoei Ruto ametimiza ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni. Angalau haya mataifa ambayo anapigia kelele, out of 459 trillion ambazo waliweza kupea, ambazo waliweza kuahidi mataifa ya Afrika kwamba watawapea kama msaada, at least 9 trillion zimeweza kutumwa. Lakini William Samoei Ruto yeye, sasa tunaangazia Ruto katika zile ahadi ambazo aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni, ameweza kutimiza ngapi? Ahadi kochokocho kwa mama mboga kwamba atateuliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza. Mama mboga amechaguliwa. Hiyo ni ahadi ya kwanza ambayo imefeli. Vijana wa bodaboda eti kwamba watachaguliwa kwenye serikali ya Kenya Kwanza, wamechaguliwa. Ahadi ya pili ambayo imeweza kufeli, eti kwamba kipindi cha kampeni alikuwa anasema kwamba hataweza kukopa kutoka China, World Bank pamoja na mataifa mengine, badala yake kitu ambacho atakifanya ni kuweza kuunda taxes hapa nchini. Si ameongeza tax, lakini mikopo si ndiyo anakopa. Ahadi ambayo imeweza kufeli. Amekuwa akisema kwamba vijana wa boda, amekuwa akisema kwamba vijana watapata kazi online digital. Ahadi ambayo imeweza kufeli. Ahadi ngapi ambazo ameweza kuwapea Wakenya hapa nchini? Mfano kama atapunguza gharama ya maisha. Ahadi ambazo zimeweza kufeli. Yaani kabla ama badala aweze kutoa kibanzi kwa jicho lake kwanza, ndiposa aende kutoa mataifa mengine kibanzi kwenye macho yao, yeye ameweza kusahau kibanzi ambacho kiko kwa jicho lake, ameenda kutoa kwa mataifa mengine. Hapa nchini ameacha uchumi ukidorora, ameacha uchumi ukiharibika kwa kuweza kuleta taxes mpya mpya hapa left, right and center. Ameenda kushughulika na masuala ya mataifa mengine. Hii si ni aibu? Hii si ni aibu? Yaani aibu inakuja pale ambapo unakuta kwamba anaenda kusomea mataifa eti kwamba mataifa mengine ya kitaifa ya world countries eti kwamba hawajaweza kutimiza ahadi zao za kuweza kuwapea 450 trillion, ili hali kule nyumbani kwake hajaweza kutimiza hata ahadi moja, hata ahadi moja. Na cha kushangaza anaendelea kuwatoza Wakenya tax. And by the way, let me tell you this, Maina. Let me tell you this, my viewer. I'm sorry for calling you Maina. President William Samoei Ruto ameanzisha tax mpya ambayo inaitwa International Tax. Nasikia? Akiwa upande wa Dubai ameanzisha ushuru mpya. Ametoza Wakenya ushuru hapa nchini, sasa hivi ameenda globally. President William Samoei Ruto, jinsi ambavyo unaona hapo, President William Samoei Ruto and the French President Emmanuel Macron proposes a new international tax to help develop countries mitigate the effects of climate change. Yaani wameweza kushirikiana na rais wa France, watu ambao wanajiweza, ili kuweza kuanzisha ushuru mpya wa kimataifa ambao utakuja kusaidia mataifa ambayo yameweza kukumbwa na changamoto ama janga la tabia nchi kuweza kujikwamua. Hii international tax itakuwa ina apply vipi? President Ruto and his French counterpart Emmanuel Macron on Friday proposed a new international tax scheduled to be enforced in the next 2 years to combat climate change. Hii international tax ambayo wameweza kuleta na Emmanuel Macron wa France inaanza baada ya miaka miwili. Speaking during the panel discussion on transforming climate change in Dubai, United Arab Emirates. The two world leaders explained that the tax will majority target financial transactions. Hakuna haja tuendelee. This international tax will majority target financial transactions. So, mfano kama wamesema eti ni financial transactions, kama uko Marekani unatuma pesa kuja hapa nchini Kenya, kuna tax ambayo utakuwa unanyolewa ili kuweza kuja kushughulikia masuala na climate change. Kama uko Dubai, kama uko Saudi Arabia, kama uko mataifa mengine, kuna tax ambayo utakuja kutolewa ili kuweza kuhakikisha kwamba inakuja kujenga haya masuala ya tabia nchi, climate change, ambayo Bwana William Samoei Ruto ni champion. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Ningependa kuweza kupata wazo lako. Narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.